الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. باب الصبر. Tunaendelea na darasa zetu za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Riyadhu Salihin cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tuko katika mlango wa tatu baada ya mlango wa Ikhlas, kisha tukasoma mlango wa Tauba. Leo tunauanza mlango wa As-Sabr. Kama ilivyokuwa kawaida ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, huwa anaanza kabla ya kutaja hadithi, anaanza na ayat, aya zinazohusiana na maudhui ya mlango huo. Na katika mlango huu wa sabr pia ameanza na aya zinazohusia subra. Ameanza na aya 200 katika surat Ali Imran. Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru. Akataja na aya katika surat al-Baqara 155, qala Allahu ta'ala walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقال تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال تعالى ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. الآيات. Tukianza na aya kwanza ambayo ameitaja katika mlango huu ambayo ni aya 200 katika Ala Imran, anasema, amesema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru wasabiru, subirini na subirishaneni, yani imezaneni subra. Lakini kabla ya kuzisoma hizi aya tungefahamu kwanza ni nini subra, ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu amesema babu sabri, huu ni mlango wa subra, alafu akazitaja aya, kwa sababu tusipofanya hivyo tutalazimika kutoa maelezo ndani ya hizi aya kuhusu subra ni nini. Neno as-sabru ni neno la Kiarabu lenye maana ya alhabs. Sabri maana yake ni kujizuia au kuzuia, na makusudio ya kisheria inaposemwa sabr wanasema ni habsu nafsi ala umurin thalatha, ni kuifunga nafsi, kuizuia nafsi juu ya mambo matatu. Alawwal ala taati llah, sehemu ya kwanza ni kuifunga nafsi juu ya taa, katika utiifu, kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa maana kwamba utiifu pia unahitaji subra. Kufanya taa, kumtii Allah tabaraka wa taala si jambo dogo, ni jambo zito, linahitaji subra. Kwa hiyo kuna subra katika utiifu. Pia sehemu ya pili, as-sabru an maharimillah. Inapozungumza subra katika sheria inakusudiwa vile vile subra, uvumilivu, kuizuia nafsi, kuyaacha yale aliyoharamisha Allah, kuyaacha aliyoyaharamisha Allah yanahitaji subra. Ukikosa subra unajikuta unakwenda kinyume na alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Kadhalika as-sabru ala aqdari llahi almu'lima, kuvumilia, kusubiri, kuifunga nafsi juu ya yale makadirio ya Allah tabaraka wa taala yenye kuumiza, kwa sababu Kuna mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amekadiria kwa waja wake ni mitihani kwao, yanaumiza, kama atakavyozitaja aya, baadhi ya aya hapa zinazozungumzia masaili haya. Kama huna subra utateseka sana, lakini ukiwa na subra basi utaweza kukabiliana na mambo mbalimbali ya kilimwengu na changamoto mbalimbali zinazokukabili hapa ulimwenguni. Yote haya ni kwa sababu ya as-sabru. Na subra zikikusanyika katika sehemu zote tatu, ukawa una uvumilivu katika kutekeleza taa, kwa maana ukawa unadumu katika taa kwa sababu wavumilia. Kadhalika ukawa una uvumilivu katika kuyaacha aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, ukafaulu katika hilo. Na ukiwa na uvumilivu kwa makadirio ya Allah, makadiri yale aliyokadiria Allah tabaraka wa taala katika mitihani mbalimbali ya kimaisha, ukifaulu katika sehemu hizi tatu utastahiki kupata janna. Ndio utaona kuna baadhi ya aya atazitaja Allah tabaraka wa taala anazungumzia malipo ya wenye kusubiri. Wale wasiokuwa na subira wanajikuta wanaingia mahali ambako siko, na hatima yake watakwenda kuingia katika jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo subra iko katika sehemu hizo tatu. Ufafanuzi wake labda ni kama tutakavyofuata. Tuanze na sehemu ya kwanza. Subra, mwanadamu kusubiri, kuvumilia juu ya taa. Utiifu ni jambo zito sana, kutekeleza ibada. Kwa mfano ibada ya swala, watu wengi wanaitamani katika Waislamu, lakini Waislamu wengi tu wanashindwa kuitekeleza. Swala ni nzito, innaha lakabira. Swala Allah tabaraka wa taala asema ni jambo zito, kuanzia utekelezaji wake wa kuchunga nyakati na masharti yake mengine, mpaka kwa wale wenye kuswali pia wanapokuwa ndani ya swala. Si swala jepesi kujifunga na khushur, ni jambo zito. Ni swala ni nzito kwa wale ambao kuna wengine inawashinda hawaiswali kabisa, na wengine wanaswali swali, na wale wenye kuswali pia inakuwa ni nzito kwao baadhi yao wanapokuwa ndani ya swala, si nyepesi. Kwa maana kwamba mtu aswali tu sasa amalize ule wajibu, lakini ile roho ya swala ambayo ni khushu haipatikani, kwa sababu swala ni nzito. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Na ndio maana tumeambiwa tutake msaada kwa Allah tabaraka wa taala juu ya utekelezaji wake, pia tuswali, Allah atatupa mioyo ya thabati. Wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Allah anasema takeni msaada kwa subra na takeni msaada vile vile kwa kuswali, kwa sababu swala ni jambo zito, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu kina nani? Wale ambao wana yaqini kwamba watakutana na Mola wao. Kwa mtu mwenye yaqini, swala jambo kwake ni jambo jepesi tu, bali ni furaha kwake yeye. Kama tunavyosema kila mara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasisitizia au akimuhimiza Bilali wakati mwingine akimwambia, arihna bisalah ya Bilal, tupe raha kwa swala, tustareheshe. Si watu wanaliwazika na kustarehe kwa miziki, hebu weka kibao fulani hapo tustarehe kidogo, au kwa mambo mengine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam starehe yake iko ndani ya swala. Akiwa ndani ya swala ndio anapata starehe, hajisikie vizuri. Sasa tofauti na wanafiki, tofauti na wenye imani dhaifu. Wanafiki idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanaposimama katika swala wanasimama kiuvivu uvivu, wanaonyesha watu wanafanya riaa kwenye swala zao na hawamtaji Allah ile kidogo. Swala zao ni kudonoa donoa, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, ili ambiwe kaswali, amemaliza, shika njia enda zake. Kwa hiyo swala ni jambo zito. Kadhalika ibada kama saum ni jambo zito, taka sabr. Ukikosa subra utafungua. Hali kadhalika na ibadati nyinginezo kama za utoaji, zaka na mengineyo, zinahitaji sabr na uvumilivu wa nafsi. Kwa hiyo sabri katika taa, na hili ndilo linalozungumzwa katika aya ya 200, ya ayyuhalladhina amanu, ambayo kwenye kitabu, enyi mlioamini, Isbiru, subirini, fanyeni subra, wasabiru, na peaneni au subirishaneni, kwa maana ya kwamba imizaneni subra, ili uwe sawasawa, ili uendelee, uende vizuri, ni lazima kwanza mwenyewe uwe na uvumilivu, alafu upate watu wa kukupa moyo wa uvumilivu. Hapo utaweza kutamakani katika jambo hili, kwa maana kwamba wewe mwenyewe tayari asili yako ushajipa uvumilivu katika mambo, hasa utekelezaji wa taa. Akipatikana mtu mwingine wa kuhimiza wewe, sasa fanya subira bwana, twende tukaswali, dumu katika hili, fanya kheri hii, unajikuta unapata wepesi zaidi kuliko wewe utakapokuwa wafanya subra katika utekelezaji wa ibada yoyote, lakini pale pale katika wakati ule atokea mtu mwingine anakukatisha tamaa, anakuvuta, anakutoa kwenye ile subira, ni wepesi ukaacha jambo lile. Kwa hiyo tumeambiwa tusubiri, alafu pia vile vile tuhimizane subira. Wewe watakiwa muhimize mwenzako na wewe uhimizwe hivyo hivyo, tulazimishane tufanye subra, wasabiru. Kadhalika sabru katika kuacha aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho mwanadamu atakuwa na uwezo kuizuia nafsi yake na yale yaliyokuwa yameharamishwa, kwa sababu asili ya nafsi ya mwanadamu ni al-ammara, ammaratun bisu. Nafsi inamwamrisha mwanadamu mambo maovu, tad'u ila su, nafsi inaita katika uovu, yatamani mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kitu imani na sabru ndio inamzuia mtu kwamba pamoja na kwamba hili nalitaka lakini si sawa, waliacha. Fayusabbiru linsanu nafsahu, kwa hiyo mtu anaweza kuivumilisha nafsi yake katika mambo mbalimbali, mfano kuisema uongo. Mtu anapata subira, anasema nikisema uongo, pengine uongo hapo wafaa sana, kwa uongo utakaozungumza utakusaidia sana pengine, au pengine usikusaidie kabisa, lakini wakupa nafasi fulani. Mtu anaweza akasema uongo au akalazimika kusema uongo kwa sababu ya kutarajia kuna kheri ataipata. Kenda kuomba kazi, ataka kudanganya ili kazi aipate. Kenda kuomba pesa, ataka kudanganya ili pesa apate. Sasa wewe ufanye subra, usiseme uongo mahali hapo, sema kweli. Inahitaji subra hilo. Halikadhalika katika kufanya subra ya kufanya ghishi katika muamalati, ufanye subra, kwa sababu kinyume cha hivyo, usipofanya subra utawafanyia ghushi watu katika muamala wao, utaghishi kila kitu, utawadanganya. Kitu hakiko sawa, wasema kiko sawa, hakiko kile kinachotakiwa, yani original kabisa, wao wasema hiki hapana, hiki ndio chenyewe hiki, hii asali safi kabisa, kumbe si asali, wadanganya. Sasa kama huna subira utadanganya, utafanya ghishi. Kadhalika katika akli lmali bilbatil, katika kula mali kwa batil, utaona njia imefunguka hii, lakini ina haiko safi, lakini ndio njia ya mali. Sasa unaona sasa hivi napata mimi na mifumo ya riba, unaona watu wachukua riba na mtu afanikiwa mwingine kwa dhahiri inavyoonekana, kafanya hili kafanya lile, kwa nini na mimi sinde kuchukua? Yataka subra. Kwa subra kuacha aliyoharamisha Allah. Kadhalika zina, yataka subra, mtu nafsi yake iwe na subra. Usipokuwa na subra, na wewe waingia katika walioingia, wajikuta umeingia katika mahali ambapo sipo. Kadhalika katika kunywa pombe, kadhalika katika wizi na unaofanana na haya katika maasia. Yote haya yanahitaji subra. Subra ikikutoka ndio pale unajikuta uko katika mahali ambapo sipo. Kwa hiyo kufanya uvumilivu katika yale ambayo ameyaharamisha Allah tabaraka wa taala ukayaacha. Jambo la tatu ni kusubiri katika makadiri ya Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoeleza, mtu akawa amepatwa na misukosuko mbalimbali, anahitaji kusubiri, na subira ni jambo chungu sana. Ndio Waarabu wanasema neno sabri, neno sabr katika lugha ya Kiarabu maana yake ni subira. Kadhalika neno sabru, shubiri inaitwa sabru, ile subiri chungu inaitwa sabru katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mshairi mmoja anasema as-sabru mithlu ismihi murrun madhaquhu, as-sabru mithlu ismihi murrun madhaquhu walakin awaqibahu ahla min al-asal.
As-sabru mithlu ismihi, subira ni mfano wa jina lake, yani subira ni kama shubiri. Murrun madhaquhu, ladha yake ni chungu sana. Walakin awaqibahu ahla min al-asal, lakini mwisho wake subra ni mtamu kuliko asali. Mwisho wa subra ni mtamu kuliko asali. Mwanzo ukianza utaona ule uchungu. Unapoanza maisha ukajikalifisha, mfano safari yako ya maisha imeanza katika kujifundisha kusoma ilmu, ha? Utaona mashakili mbalimbali ambayo yanakuelekea katika maisha yako, kwa sababu kwanza jamii haikusapoti katika hilo, hasa itakapokuwa ni hizi elimu ambazo hazina ofisi. Lakini jambo lolote la kheri unataka kulifanya wewe, hata biashara unapoanza kuifanya sasa, mradi wowote unapoanza kufanya sasa, na jambo lolote la kheri ambalo waona kwamba hii ni kheri utaka kuifanya sasa, angalia mwanzo wake namna unavyokuwa ni mgumu. Mpaka Waswahili wenyewe wanasema mwanzo ni mgumu. Unaweza kukata tamaa ukaona kwamba mimi basi, lakini panahitaji sabru. Kwa hiyo asabru ndio jambo la msingi, kuifunga nafsi yako na kufanya uvumilivu. Asabru mithlu ismihi murrun madhaquhu, subira ni mfano wa jina lake, ladha yake ni chungu. Walakin awaqibahu ahla min alasal, lakini hatima yake na mwisho wake ni tamu kuliko asali. Kwa hiyo utakuja kuona mwisho mzuri wa subra. Kwa hiyo hapa duniani, katika haya mambo ya kidunia nataka subra, na hata mambo ya akhira utaona kwamba wapata shida kutekeleza ibada mbalimbali, wapata shida, wapata dhiki, watu wanajiachia katika starehe zao na mambo yao, wewe wajifunga, unaonekana wewe mzee, una mambo ya kizee, kuna mambo ya kijana ya ujana, Kufanya subra katika matatizo mbalimbali yanayokusibu hili na lile, wafanya subra hapa duniani, lakini utakuja kuona hatima yake hapa hapa duniani na akhira. Lakini watu wachache sana ndio wavumilivu. Watu wengi wanashindwa kufanya uvumilivu katika mambo ya kheri na vile vile kuyaacha mambo ya shari, na hali kadhalika katika misukosuko. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Baqara 155, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu', kwa hakika wallahi tutawapeni mitihani, tutakupeni mitihani kwa kitu katika hofu, tutawatia hofu, vile vile tutawapa mitihani kwa kitu katika njaa, wa naqsin min alamwali, vile vile na upungufu wa mali, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfus, na nafsi, wathamarati, na matunda, wabashiri sabirin, basi wapeni bishara njema wenye kusubiri. Wapeni bishara njema, ampe bishara njema yule mwenye kusubiri. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Kwa maana kwamba mitihani itapatikana kwa wanadamu. Ima mtihani utakuja katika kwa kupata hofu, ikawa huna amani katika maisha yako, waogopa kuuawa, waogopa kuibiwa, waogopa hii. Hii ni sehemu katika hofu. Hali kadhalika hofu ya vita, ukajikuta tu mmeingia kwenye mapigano, vita, hakuna amani tena, wapata hofu katika nafsi. Kwa hiyo hofu Allah tabaraka wa taala pia ameweka ni moja katika mitihani. Watu wanapata amani, lakini inaweza kutokea jambo maasi ya Allah tabaraka wa taala, Allah akaondosha neema ile ya amni, ya amani, ikaja hofu. Si jambo la kutakia wakati mwingine, au sio jambo la kwamba la mchezo mchezo. Wakati mwingine hofu inakuja kwa sababu ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Watu walikuwa katika neema, neema ile wakaikufuru, Allah analetea mapigano ambayo sasa hakuna amani tena. Tajiri hafaidi utajiri wake, kijana hafaidi ujana wake, hakuna ale maskini haishi kwa, yani kila mmoja katika hali ya amani, yani hali ya hofu. Nasallallahu alafia wassalama. Lakini hofu ni kitu kimoja kibaya sana. Kishaingia katika miji hofu, kwa sababu watu wauana ovyo na kupigana ovyo na kuporana mali zao. Hili jambo ni jambo baya sana linapoingia katika miji, na wala watu hawatakiwi kuliomba. Hofu hailingani na kitu chochote. Mtu akasema shida hizi bwana, afadhali watu wapigane. Ujue huyu ni mwehu, ana matatizo katika akili yake, hafahamu.
Hajui awaqib za mambo. Hakuna afadhali ya vita, hakuna kwamba eti watu wakishapigana halafu kutakuwa na amani, sa heshima, hilo jambo halipo. Kwa hiyo watu watapata mtihani wa hofu, waljui, na njaa. Allah anaweza kuleta ukame wa njaa, watu wakawa wamepigwa na njaa, dharba ya njaa. Hili linaweza kutokea, na haya yanatokea katika baadhi ya maeneo, wanyama wanakufa, watu wanakufa, mimea haiyoti, ukame. Haya ni mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu, na hii ni katika mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Wa naqsin min al-amwal, na upungufu wa mali, ikawa uchumi ni mgumu, kazi zinazofanyika ni ngumu, lakini kipato kidogo, au watu waweza kupata kipato cha kutosha kabisa, lakini tatizo kubwa ni matumizi makubwa. Yote haya ni sehemu katika naqsi min al-amwal. Ukaona matunda yapo, nafaka ipo, kila kitu kipo, lakini gharama zake huziwezi, gharama ziko juu. Ukiangalia pesa unayopata ni ndogo, au pesa ni nyingi, lakini yote yamalizwa na gharama za vitu hivyo. Na kadhalika inaweza kutokana upungufu wa mali, ikawa pesa ipo lakini hakuna bidhaa, hazipatikani, zimekuwa ni adimu. Zote hizi ni sehemu katika naqsi min al-amwal, na zote hizi utakuta zinachangiwa na sera mbovu za kiuchumi za kiulimwengu, ima ujamaa au ubepari. Ujamaa ndio unaoleta njaa, ikawa mtu anaweza akawa na pesa zake mfukoni, haoni kitu cha kununua, haoni kitu cha kununua, atapata wapi? Na haya ni mambo ambayo yamepita katika nchi hii. Watu walipita katika kipindi hicho cha njaa kali, ikawa watu ni malimbukeni wa kula, malimbukeni wa kuvaa, malimbukeni wa kila kitu. Ni mtihani ule wa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya madhambi ya watu. Ni madhambi yamesababishwa na watu na ni mtihani. Kadhalika hali za bidhaa kujaa madukani chungu nzima, lakini mtu akafa njaa kwa kuwa hana pesa za kununua, pesa zake hazitoshi. Huo pia ni mtihani wa naqsin min al-amwal, na upungufu wa mali. Wal anfus, na nafsi. Mtihani mwingine ni kuondokewa na watu, watu wakawa wanakufa, jamaa wa karibu na ndugu zako. Wathamarati, na upungufu wa matunda. Hapa ametaja naqs min al-amwal, lakini pia akataja wathamarat. Hakuna njaa, lakini matunda hakuna. Tunzau barakatuha fi zurui wan-nakhil wa fi al-ashjari al-ukhra. Anatuambia maana yake ni kwamba baraka itaondolewa katika mimea, katika mitende na miti mingine. Wallahu azza wa jalla yabtali al-ibad bihadhihi al-umur. Allah tabaraka wa taala anawapa mtihani waja wake kwa mambo haya. Wabashiri sabirin, basi wape bishara njema wenye kusubiri. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema innama yuwaffa as-sabirun ujur ajrahum bighairi hisabi, innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika hapana vingine watatimiziwa wenye kusubiri ujira wao pasi na hisabu. Kwa sababu ya sabr, Allah tabaraka wa taala atawalipa bila ya kuhesabu. Si kama amali nyingine ukifanya walipwa ashara au hasana bi ashri amthaliha, jema moja kwa kupata 10 mfano wake, ila 700 dhifi, mpaka ziada 700. Ama wenye kusubiri watalipwa bila hisabu, kama vile wenye kufunga saumu. Waqala ta'ala walaman sabar wa ghafar, na Allah amesema katika sura Shura ya 43, na yule atakayesubiri na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, kwa hakika hilo ni katika yale mambo yenye kuazimiwa. Mtu atakana uweke azma hiyo na makusudio hayo ya kuwa wewe ni mwingi wa subra na msamehevu kuwasamehe watu. Kadhalika wastainu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin, mwombeni msaada, takeni msaada kwa kusubiri na kwa kuswali, kwa hakika Allah yupo pamoja na wenye kusubiri. Kadhalika Allah anasema katika hiyo ni aya 153, aya 100, aya 31 sura Muhammad anasema wala nabluwannakum, wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Allah tabaraka wa taala anazungumza kwa kasam, wala nabluwannakum, akaweka lamu alqasami pale pamoja na nuni taukidi thaqila, kutilia mkazo kwamba mtihani lazima utakuwepo maadamu umeingia hapa duniani. Wala nabluwannakum, wallahi tutakupeni mitihani, hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, ili tuwajue Wenye kupambana miongoni mwenu nyinyi na wenye kuvumilia. Tuwapambanue, tuwajue watu hawa, wapambanuke, wajulikane, huyu ni mtu sabir, sabur, mwingi wa kusubiri. Walayatu fi lamri bisabri wa bayani fadlihi kathiratun marufa, na aya zilizokuja katika kubainisha au katika jambo la subra na kubainisha fadhila zake ni nyingi, tena zinafahamika. Kwa hiyo ametanguliza Alimamu Nawawi ayati hizo tulizosoma. Kitu cha msingi ni sisi kutakhalaki na tabia hizo za kuwa na subra. Labda tuisome hadithi moja tu. Hadithi iliyopo, hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi imepokewa an Abi Malik, imepokewa kutoka kwa Abu Malik Alharith bin Asim Alash'ari radhiyallahu anhu. Jina lake itwa Harith ibn Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه Muslim. Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru shatru al-iman, tahara ni nusu ya iman. Tahara ni nusu ya imani. Mtu kujitaharisha akawa kila wakati yuko tahara, hii ni alama na ni nusu ya iman. At-tuhuru shatru al-iman, tuhur tahara nisfu al-iman. Jambo hili linawashinda watu wengi sana, mpaka watu wazima na wenye akili zao. Tena wengine wanaonekana ni watu wastaarabu, watu wa heshima, wanashindwa kukaa na tahara katika nyakati zao zote. Mtu kila wakati atakwambia mimi siko tahara, na ni mzima kijana, si kwa maana kwamba labda ana maradhi kisalisali cha mkojo kwamba kila wakati la, ni mtu yuko safi, hana matatizo yoyote, lakini akwambia mimi siko tahara. Tena wengine hawaswali kwa udhuru huo kwamba nguo bwana. Sasa wewe ng'ombe, wewe mbuzi, au wewe nani? Kwa maana kwamba wewe wakidhi haja tu ovyo ovyo tu, mpaka ikawa mbele ya waungwana wenzako ukiambiwa swala kuswali eti watu wa udhuru kwamba umejinyia au umejikojolea. Wewe mtu wa vipi wewe? Kwa hiyo lazima uliangalie hili swala vizuri. Watu wengi hawafahamu fadhila hizi. Kuwa na udhu ni alama na ni nusu ya imani na ni silaha ya mu'min. Alwudhu shatru liman, wudhu ni nusu ya iman. Hilo la kwanza. Walhamdulillahi tamlau lmizan, na kusema alhamdulillah, jambo hili linajaza mizan, yani katika mizani yako ya mema, yani itajaa kwa kusema alhamdulillah, yani kukithirisha kusema alhamdulillah. Alhamdulillah ni alama ya shukurani. Alhamdulillah ni alama ya kwamba wewe unatoa shukurani, kwamba sifa njema zote ni za Allah tabaraka wa taala. Lakini shukurani hii iambatane kwa kauli na moyo na vitendo vyako, si alhamdulillah alafu tukapo anza kulalamika, maisha bwana magumu, hali imekuwa ngumu. Usilalamike, tushasema alhamdulillah. Kwa hiyo inatakikana ile neema anayokuneemesha Allah tabaraka wa taala, hata kama ni ndogo, ile ile wewe kiri kwamba hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala na utosheke nayo. Pambana tu, pambana, Allah atakufungulia, lakini usiwe ni mtu wa kulalamika, kwa sababu katika tabia walizokuwa nazo wanafiki, tabia zao ni kulalama maisha yao, si tabia za Waislamu. Waislamu wao hushukuru kwa kichache wanachokipata au kwa kingi wanachokipata, hushukuru kwa ndimi zao na kwa nyoyo zao, na vitendo vyao vinaonyesha shukurani kwamba huyu ni mtu mwenye shukurani kwa yale aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kama umekosa kula leo, lakini umepata afya njema, huumwi, ni shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo onyesha ile neema ya Allah iliyodhihiri kwako wewe, isiwe unaonyesha yale mabaya tu. Mimi bwana sijakula tangu asubuhi, wallahi hata sifutari sijui. Wamwambia nani matatizo yako? Na wewe una Mola aliyekuumba, kwa nini usimwelekee yeye?
Kwa nini usimwelekee yeye? Na yeye ndiye alituamrisha sisi tumuombe, atatupa. Lakini ni kukosa ili shukrani ya moyo, na wengine kukosa shukrani pia za ulimi, ikawa wanasimbulia watu madhaifu yao. Kwa hiyo alhamdulillah tamlau lmizan, hii alhamdulillah inajaza mizan. Wa subhanallahi walhamdulillah, na ukisema subhanallah walhamdulillah, maneno haya mawili sasa tamlaani, maneno haya mawili yanajaza. Katika riwaya imekuja tamlau, kwamba linajaza ma baina samawati wal ard. Kama ni thawabu basi zinaweza kujaa kutoka ardhini, baina ya ardhi na mbingu. Ukisema subhanallah walhamdulillah, itoke katika moyo wako. Wassalatu nurun, na sala ni nuru. Allah tabaraka wa taala amejaalia kuwa sala ni nuru, si jambo dogo. Ni nuru katika moyo wa mja, nuru katika uso wake, nuru katika kabri yake, nuru siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ndio maana akajalia watu wengi wenye nuru katika nyuso zao ni wale ambao wanaswali sana. Wa akhshawhum fiha lillahi azza wa jalla. Allah tabaraka wa taala huwapa nuru, kwa maana kwamba huyu waswali huyu. Mwingine ukimtazama utajua kwamba huyu haswali, hana swala huyu, hana nuru. Hatuzungumzi masala ya weupe na weusi, tunazungumza nuru. Mtu anayeswali Allah tabaraka wa taala humpa nuru katika uso wake, humpa nuru katika moyo wake, na hata kwenye kabri yake Allah tabaraka wa taala huweka nuru mahali ambapo pana giza. Na siku ya kufufuliwa Allah tabaraka wa taala pia atampa nuru mja huyu ambaye alikuwa akidumu katika swala. Katika hadithi sahihi vile vile amepokea Imam Ahmad katika Musnad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna man hafadha alaiha, atakayehifadhi sala, kanat lahu nuran wa burhanan, huyu atakuwa siku ya Kiyama ana nuru na ana hoja, yani anaweza kutoa hoja kwa sababu ameswali. Wa najatan yauma alqiyama, na ataokoka siku ya Kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na asiyeichunga sala, lam takun lahu nuran wala burhanan wala najatan yauma alqiyama, mtu huyu hatakuwa na nuru wala hatakuwa na hoja yoyote. Watu wakitoa hoja, yeye hana hoja, wala hatasalimika siku ya Kiyama. Wa hushira maa Firauna wa Hamana wa Qaruna wa Ubay bin Khalaf, na atafufuliwa pamoja na Firaun na Hamana na Ubay ibn Khalaf. Hadithi imepokea Imam Ahmad katika Al-Musnad, Al-Haythami katika Majma'u Zawaid, kadhalika anasema imepokewa na Ahmad na Tabarani katika Al-Kabir wal-Awsat, wa rijaluhu wa rijalu Ahmad thiqat. Hivi ndivyo anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo ni nuru, itakuwa nuru kwa mwanadamu katika hali zake zote. Kadhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mahali shahidi, wasabru dhiya, wasabru dhiya, na subira ni mwangaza. Dhiya mara nyingi inakuwa ni nuru, ni mwangaza au ni nuru yenye harara, ndio inaitwa dhiya. Kama Allah tabaraka wa taala aliposema kwenye Qur'ani katika sura Yunus, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nuran. Jua, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye alilifanya jua kuwa ni dhiyaan, ni mwangaza. Dhiya ni mwangaza unaochoma, na nur ni mwangaza ambao hauchomi. Angalia tofauti. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaan, Allah tabaraka wa taala ndiye aliyefanya jua kuwa ni mwangaza unaochoma, lakini mwangaza wa jua ni mkubwa zaidi, sio? Walqamara nuran, na amejalia mwezi kuwa ni nur, una mwangaza pia, lakini hauchomi na si mkali kama ule wa jua. Sasa as-sabru ni dhiya. Tumesoma kwamba as-salatu nurun, lakini as-sabru dhiya. Swala ni nuru, lakini subira ni dhiya, kadhawi shams. Kwa hiyo ad-dawu la budda fihi min harara, mwangaza dhiya au dau lazima ipatikane ndani yake kuchoma, na ndio maana subra inachoma, inahitaji Subra maana yake uvumilivu, lakini ndani yake unachoma. La budda fihi min hararatin wa ta'ab lianna fihi mashaqqatun kabiratun, kwa sababu ndani yake kuna mashaka makubwa, au lianna fihi mashaqqatan kabiratan. Kwa hiyo farqu iliyo baina ya nuri katika swala na dhiyaa katika sabr, anna dhiyaa fi sabri mahsubun biharara, kwa sababu ule mwangaza uliopo katika subra umesuhubiana na joto au kuchoma, lakini nur imeambatana na mwangaza tu na haina ndani yake kuchoma. Mwisho hadithi inakwenda nasema wasadaqatu burhan, au kabla yapo, naam, wasadaqatu burhan, kipengele hichi cha kabla. Sadaka ni hoja. Unapotoa sadaka kumpa mtu, tayari hujitengezea hoja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wasabru dhiya wa alquranu hujjatun laka, Qurani itakuwa ni hoja yako ya kukutetea wewe, au alaika, au itakuwa ni hoja dhidi yako siku ya Kiyama. Hii Qurani ima itakuwa ni hoja yako kwa kuwa umeisoma, umeifahamu, umeifanyia kazi. Qurani umeisoma, umeielewa, umeifahamu, umeiamini Qurani na umeifanyia kazi. Qurani itakuwa ni hoja yako. Qurani kama hukuisoma kabisa, au umeisoma lakini hutaki kuielewa, au umeelewa lakini hutaki kuifanyia kazi, basi ujue Qurani itakuwa ni hoja dhidi yako, kwa sababu itakuwa Qurani umeihama. Na mtu kila mmoja atakana afahamu Qurani kwa kadri yake, kwa kiasi chake, na ajitahidi aonyeshe juhudi za kujifunza Qurani, kwa sababu Qurani itakuwa ni hoja kwako wewe. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam anashtakia kwamba ewe Mola, hawa jamaa zangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu cha kuhama, wameikimbia, wana kazi ya kusoma magazeti tu na kusoma vitu vingine, lakini Qur'ani hamna kitu kwao wao. Sasa Qur'ani itakuwa ni hoja kwako au dhidi yako. Kullu nnasi yaghdu, watu wote asubuhi wanatoka, watu wote wanaroka asubuhi, kila mmoja hutoka nyumbani kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya, kullu nnasi yaghdu, watu wote wanatoka, wanaroka asubuhi. Yani watu wote, yabdau yaumahu min alghadwa bilamal, watu wote wanatoka asubuhi kutafuta kazi, kufanya kazi zao. Na hili ni jambo linaonekana, linafahamika. Sasa katika wenye kutoka, fabai'un nafsahu, kwa hiyo mtu siku zote anakuwa anaichuuza nafsi yake. Ukitoka kwa ajili ya kutafuta maisha yako, ina maana unakwenda kuichuuza nafsi yako. Famu'tiquha au mubiquha. Kwa hiyo kuna mtu ambaye kazi yake ni kuiacha huru nafsi yake isiingie kwenye moto, na kuna wengine kazi yao ni kuiangamiza nafsi zao, kuziangamiza nafsi zao. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanatoka asubuhi. Fabai'un nafsahu, mwenye kuiuza nafsi yake. Famu'tiquha, kuna mwenye kuiacha huru, au mubiquha, au mwenye kuiangamiza. Maana yake nini? Yaani watu wanapoondoka asubuhi kuingia katika mitaa na katika sehemu mbalimbali, au wanapoingiliwa na asubuhi, kuna ambao wanafanya amali, amali zile zinamridhisha Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni sababu ya wao kuokoka, nafsi yake ameiacha huru na moto. Na wapo ambao hawajali, nafsi zao wanaziingiza katika kila upande na sehemu yoyote ile bila ya kujali, wanajikuta ameingia katika ghadhabu za Allah tabaraka wa taala na kuyafanya yale ya kumwangamiza. Wallahu taala a'lam. Tutaishia hapo kwenye darasa ya leo. Insha Allah kwenye darasa ya kesho tutasoma hadithi ya Abu Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu na nyinginezo. Kama kuna maswali machache, tafadhalu mashkurin kama yapo. Naam.
Katika haya tuliyosoma, wala man sabara au ghafara,
Inna dhalika la min azmi al-umur.
Na tulipata kusoma kwamba alafu inda al-maqdira. Sasa ukiangalia vizuri utakuta kwamba labda mtu aliyeudhiwa akadhulumiwa atazingatiwa kwamba kasamehe endapo atasamehe akiwa na uwezo wa kuwa na jambo la kufanya dhidi ya yule aliyemfanyia vibaya. Lakini vile vile ukiangalia unakuta kwamba madhulumu anakuwa hakosi la kufanya, Akal shay atakuwa na uwezo wa kumwapiza, kumwombea dua mbaya, yani uwezo huo anao. Sasa yawezekana kupatikana namna ambayo hana makdira, iwe kwamba itakuwa si subir, yani si afu ya sawa sawa.
Hapana, hapa inachokusudiwa al-afu inda al-maqdira ni kulipiza mfano vile ilivyofanyiwa, kwa sababu mtu anaweza kulipiza kitu mfano wa vile ilivyofanyiwa. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Mtu anaweza akalipiza, amekufanya hili na wewe umfanyie lile, maadamu hakuna haramu ndani yake. Haina maana kwamba mtu amekufanyia uchawi na wewe umfanyia uchawi kwamba jaiz, la. Tunachozungumzia ni mtu anaweza kulipa, lakini pamoja na uwezo wa kumlipiza yule mtu kwa kile alichomfanyia, uwezo yuko nao, au kumlipa mfano wa lile alilolifanya, sio lazima liwe lile lile, mfano wa lile alilolifanya, uwezo huo yuko nao, lakini akajizuia katika hili, inaambiwa ni alafu inda almaqdira. Lakini mathalan huwezi kulipa mfano wa lile, huwezi kulipa lile wala mfano wa lile. Mfano mtu amekupiga, tuchukulie hivi, mtu ana nguvu, amekuja amekupiga kibao. Kiislamu na wewe ukisimama ukampiga kibao, sawa, halafu nini utasema ushamlipa, umemlipiza vile kama alivyokufanyia. Sasa huwezi kulipa mfano wa vile, lakini unaweza vingine, mathalan kupeleka malalamiko, kumshtakia Allah tabaraka wa taala. Sasa hili liko unaweza ukafanya, lakini tunazungumzia alafu wakati wewe waweza kufanya kama vile alivyokufanyia wewe au mfano wake, ukasamehe. Huyo ndio shujaa huyo. Waweza kulipa mfano wa vile alivyokufanyia yeye, kwa maana kwamba wewe waweza ukamkamata na ukampiga, ukaona ngoja nimsamehe. Subira hii nini, msamaha huu ni mkubwa sana, alafu inda almaqdira. Lakini si kulipa chini yake, kwa sababu hakuna namna isipokuwa wewe utakuwa waweza. Mfano kumshtakia Allah tabaraka wa taala, na hili jambo kubwa sana. Mtu amekupiga ukaona kwamba uelekee kwa Allah tabaraka wa taala, amekudhulumu, ha? Ilikuwa waweza kuichukua haki yako kinguvu au kufanya jambo lolote lile mfano wake, lakini ukaacha lile ukarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Sijui itakuwa nimekuelewa swali lako, kwa nimelijibu sawa au bado?
Mtu akiwa yani hana makdira, hana uwezo, lakini amebaki na swala ima ipeleke kwa hakim au vinginevyo anaweza kuomba dua kwa Allah, lakini akaamua hayo ambayo anaweza asiyafanye lillahi, kusudi aweze kupata ujira wa wale wanao.
Asiyafanye akasamehe, na hiyo ni sehemu katika kusamehe. Ukawa ukumwapiza mwenyewe jambo lolote, ukuomba dua yoyote, wala ukulipeleka katika mahakama yote, na hali ya kuwa uwezo wa kufanya hivyo unao, itakuwa pia vile vile umeingia katika wenye kusamehe. Naam, swali jingine kama lipo.
Swala la Qur'an tulisoma kwenye darasa moja hapo kwamba peponi watu watakuwa wasoma Qur'an, kusoma
Iqra wartaqi,
hapana. Sasa katika kusoma pale ina maana kwamba ukiwa ukisoma tu aya labda utakiwa zile aya ambazo ulizihifadhi.
bila shaka inaonekana ni fadhila za kuhifadhi. Baki wanawachuoni wanataja katika fadhila za kuhifadhi, moja ni kuhifadhi Qur'an. Naam, basi itatosha kama kuna maswali. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.